A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze. Tunakwenda kujifunza wadudu hawa maalum, ambao wadudu hawa ukiwaona nyumbani kwako, wadudu watano maalum ambao ukiwaona nyumbani kwako basi ni ishara ya baraka, ni ishara ya kupata riziki kubwa kabisa, na ni ishara ya kuwa wewe ni mtu mwema, na vile vile ni ishara ya kwamba utapata makubwa, utapata kheri na utapata baraka na utapata kila aina ya mambo mazuri mazuri. Na hali ya kuwa wadudu hawa hata kama hawapo nyumbani kwako, unaweza ukatengeneza mazingira ili wawepo. Tengeneza mazingira wapatikane, ili Mungu akushushie baraka na neema na kheri. Na kila penye viumbe ambao ni tofauti na wewe, nje na wale viumbe wabaya wabaya kama nyoka, ila kila penye viumbe wale wa kheri, basi Mwenyezi Mungu huishusha kheri yake zaidi katika nyumba hiyo kwa kule kuombwa tu na wale viumbe wadogo wadogo ambao wanapenda kheri ama viumbe wa kheri. Napomaanisha viumbe wadogo, sio kunguni, sio mbu, sio mijusi, la, bali kuna viumbe maalum ambao viumbe hawa wakiwepo tu nyumbani kwako ni ishara ya baraka, na kuna makubwa yenye kheri yatakayotokea nyumbani kwako, na shida hazitaweza kujitokeza kwako, usumbufu hautaweza kujitokeza, maisha yako yatakuwa murua kabisa na utafurahia maisha ndani ya nyumba yako. Kiumbe wa kwanza ambaye analeta kheri na baraka na akipatikana katika nyumba, basi nyumba yako inakuwa ina baraka kubwa sana, sio mwingine bali ni kipepeo. Ukiona nyumbani kwako vipepeo hawaishi, haswa kwa wale watu wenye maua maua, vipepeo wanapenda sana nyumba hizi. Basi ukiona unatengeneza maua alafu inapatikana sababu ya kupatikana vipepeo, basi ama hakika wewe umefaulu, kwa sababu umewakaribisha vipenzi wa Mungu, umewakaribisha wadudu ambao ni vipenzi sana wa Allah. Mwenyezi Mungu atakushushia baraka kubwa kwa asbabu tu ya wale vijidudu wadogo ambao hujulikana kama vipepeo, na mara nyingi huwa hawadhuru wala hawana madhara yoyote wadudu aina ya vipepeo. Wadudu wa pili ni mdudu nyuki. Asili ya nyuki, nyuki asili yake ni kutengeneza asali, na hata Mungu kamzungumza katika Qur'an, katika Suratu Nahli. Sasa ukimkuta nyuki katika nyumba yako, hatufundishi watu wafuge nyuki katika majumba kwa sababu wanaweza wakauma watu, wanaweza wakaleta athari, lakini tu kila kitendo cha kutembelewa tembelewa na nyuki katika nyumba yako, basi elewa kwamba nyumba yako ni nyumba yenye baraka, ni nyumba yenye kheri kubwa sana. Na mara nyingi sana nyuki huwa wanakwenda zile sehemu zenye asili ya majani majani fulani mazuri, ama sehemu yenye maua maua mazuri. Na ndio maana ndugu zetu wa kule Moshi Wachaga, karibuni kila nyumba ya Mchaga aliyejenga lazima tu ukute kuna kasehemu katengeneza maua. Basi yale maua huwa yanavuta vipepeo, maua yale huwa yanavuta wale wadudu nyuki, huwa yanavuta wadudu hawa. Basi kuwavuta wadudu hawa, mara nyingi nyumba za ndugu zetu Wachaga utakuta hazina shida kabisa, hazina magomvi, hazina matatizo, hazina dhiki, hazina njaa.
Kwa sababu wanaweka vitu ambavyo vinavuta wadudu wa kheri. Sasa na wewe ndugu yangu unanitazama katika nyumba yako, hebu weka kitu ambacho kitaleta kheri katika nyumba yako, kitaleta baraka katika nyumba yako, kitaleta wadudu ambao wadudu wale Allah huwatazama kwa jicho la huruma na huwapenda kwa sababu ni wadudu wenye kheri ndani yake. Jambo la tatu, wadudu konokono, wale konokono wadogo, konokono wadogo ambao haswa wale wekundu hupatikana katika nchi za Ulaya. Konokono wadogo wanaleta baraka kubwa sana katika nyumba yako. Konokono wana asili ya kuleta baraka wakipatikana konokono katika nyumba yako. Na ukibaini kwamba nyumbani kwako kuna wadudu aina ya konokono, basi fahamu my friend, nyumbani kwako kuna baraka kubwa sana na kuna kheri kubwa sana, na pia kutaendelea kuwa na kheri nyingi sana kwa kule kupatikana wadudu aina ya konokono. Lakini jambo la nne ni wadudu wanaojulikana kama panzi wadogo. Kuna vijipanzi, vidudu fulani vinaitwa panzi vya kijani. Ukiona nyumbani kwako kuna panzi wale wadogo wa kijani kijani, basi panzi hawa ni ishara nzuri katika nyumba yako, na hawa huwa hawaendi ila nyumba ya kheri. Na isitoshe, wakija kama nyumba yako ina shari shari, basi watasababisha nyumba yako kubadilika, ile shari kuondoka na kupatikana kheri katika nyumba yako. Hawa ni panzi wadogo wenye asili ya kijani, wana baraka kubwa sana na wana kheri kubwa sana wanapopatikana katika nyumba ya mtu. Walillahi alhamdu, yoyote yule ambaye anatamani kuifanya nyumba yake kuwa na baraka, basi kwanza katika nyumba yako anza kukaribisha wadudu. Hilo ni jambo la kheri sana. Wadudu lakini wale wa kheri, sio wadudu kama nyoka si nini au no, achana nao. Lakini pia kuna wadudu hawa wangapi? Wanne. Mdudu wa tano ni al-ankabut, buibui. Hawa buibui historia yao waliwahi kuweka hata uzio wakati zama za Mtume. Wakati Mtume kaingia katika pango, wanamtafuta wale makafiri kutaka kumuua, wakakuta utando wa buibui umetanda. Wakasema bila ya shaka hapa hakuna mtu katika hili pango. Lau kungekuwa na mtu, huyo mtu anaingiaje aache kukatakata hizi tando za buibui? Mpaka tando za buibui zipo, ina maana humu hakuna mtu, tuondokeni. Lakini kumbe baada ya kuingia Mtume, basi yule buibui akatanda utando wake haraka haraka. Kwa hiyo wakakuta tando za buibui, wakajua hapa hakuna mtu. Buibui ni mmoja kati ya vidudu vya kheri sana. Ukiona vibuibui vinapatikana katika nyumba yako, vipende sana, vijali sana, vithamini sana, vitengenezee tu mazingira, vikae katika mazingira ya nje, lakini vitulie katika hali iliyokuwa nzuri na hali ya aina yake. Ama kwa hakika wadudu hawa watano wakipatikana katika nyumba yako, basi kuna baraka kubwa sana katika nyumba hiyo, na kuna kheri kubwa sana katika nyumba hiyo, na kuna makubwa ya mazuri ambayo yatakayejitokeza katika nyumba yako, na utazidi kupata baraka nyingi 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 sana katika nyumba yako. Kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, zingatia nyumbani kwako ili kuwe na baraka nyingi sana. Zingatia kuwa na wageni wa mara kwa mara. Itengenezee system nyumbani kwako uwe unatembelewa na wageni mara kwa mara. Basi nyumba yako ikiwa wanapenda kuingia wageni wageni, majirani, marafiki, hakika nyumba yako ina baraka na itakuwa ni nyumba ya kheri. Kinyume chake, watu wanatengeneza mageti makubwa, wanaweka na maumeme ili hata jirani akisogea tu akigusa akung'utwe shoti. Hii ni hatari sana. Tengeneza kitu kizuri katika maisha ya nyumbani kwako ili utengeneze mvuto wa baraka na neema na uweze kutengeneza riski yenye kukithiri katika nyumba yako.
Kingine, kithirisha wageni katika nyumba yako. Jambo lingine, kithirisha msaada. Fanya jitihada kuchinja mbuzi japo kwa mwezi mara moja, au kwa miezi mitatu mara moja, au hata kwa mwaka mara moja kulingana na uwezo wako, au mara mbili kulingana na uwezo wako. Alafu unagawa zile nyama kwa majirani. Hakika nyumba yako itakuwa na baraka, na nyumba yako itakuwa na kheri nyingi, na nyumba yako itakuwa ina riski kubwa sana katika nyumba yako. Lakini vile vile jambo la tatu na la mwisho ambalo hili ndio hili ambalo tumelizungumza katika siku hii ya leo, jitahidi sana kuhakikisha kwamba katika nyumba yako kuna hawa wadudu watano, na kama hawapo basi fanya juhudi namna ya kuwapata, na sio lazima uwapate wote watano. Hata ukipata kipepeo tu peke yake inatosha, au akapatikana nyuki nyuki peke yake wanatosha, au buibui peke yake wanatosha. Wakipatikana hata mmoja au wawili wanatosha. Lakini ishara njema ya kuweza kuwapata wadudu hawa hakuna isipokuwa ni kuweza kutengeneza maua. Nenda katafute maua alafu weka nyumbani kwako. Wale watu wengi ambao wanapenda kuweka maua katika majumba yao sio wajinga, kuna vitu wanajifunza. Ila pia kuna wapo wengine wanaweka maua kwa mapenzi tu, kupendezesha nyumba, wakiwa hawajui nini maana ya kuweka maua katika nyumba. Lakini wengi wao wanatambua maua yana faida gani katika nyumba. Maua faida yake kubwa ni kukaribisha wadudu, na wadudu wenye kheri na baraka na riziki. Maua ni jamii ya kitu kizuri chenye kupendeza machoni, na ndiyo maana kitu kizuri huwa hakivuti kitu kibaya. Kitu kizuri huwa kinakwenda kuvuta wadudu wazuri, na wadudu wazuri huenda kuvuta riziki nzuri, baraka nzuri, na kutengeneza wema na kheri na baraka katika nyumba yako. Shikamana na wadudu hawa watano, uone Allah atakavyokufungulia maisha yako kupitia nyumbani kwako na kuongezeka baraka kubwa sana katika nyumba yako. Insha Allah, kufikia hapo nifikie kwamba tumefika mwisho. Nafikiri utakuwa umenielewa, lakini pia nitoe wito wa ombi kwa wale wadau wetu ambao wanasikiliza vipindi vyetu kila siku. Tunakuomba insha Allah, wifi yetu leo 17 tarehe ndio inakwisha, maanake kufikia saa 2 ya usiku wifi itakuwa kushnehi, maanake hatuna tena wifi leo tarehe 17, wifi yetu imekwisha, ndio inakatika leo. Sasa kama ni hivyo, maana yake tunahitaji tuweze kupata kifurushi kingine cha mwezi mzima ili tuendelee kufanya kufaidisha watu kwa video mbalimbali. Inshallah tunaomba kwa mdau yoyote mwenye kuweza kufanya chochote, una 20,000, 30, 50, 70 kabisa, ambayo ni pesa kamili ya kifurushi, basi tupatie inshallah kupitia namba zetu hizo, nasi pia tutakusomea dua ili mradi Allah apate kukufungulia baraka na riziki zilizokuwa njema pamoja na safi. Inshallah kufikia hapo, naomba kwa wale wadau wetu ambao wanaweza kuyafanya hayo, basi msirudi nyuma, tufanyieni hayo ili mradi tuendeleze darasa zetu, kwa sababu darasa tutaendelea nazo, lakini ile tabu ya kutoka hapa kwenda katika sehemu yenye internet ya wifi, alafu utalipia gharama kidogo ili urushe video zako, urudi tena urekodi video zingine, uende tena, inakuwa inaleta tabu sana. Lakini kama unafanya video yako unaiachia, unafanya nyingine unaiachia, hii ni bora zaidi. Inshallah tunaomba inshallah kwa wale ambao ni wadau wenye kuyaona haya, basi inshallah tuko tayari kuweza kupokea kile ambacho mnachoweza kukifikisha kwetu sisi, ili mradi kuendelea kutoa darasa zetu. Mwisho kabisa na kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare na usiache kulike, lakini pia vile vile usiache kuingia katika akaunti yetu ya TikTok ambako pia na yenyewe ina mwendelezo wa vitu tofauti tofauti, ambavyo vitu hivi ni mada kama hizi lakini zina utofauti kidogo. Hii inakwenda kwa jina la Uncle K. Ukiandika Uncle K katika TikTok utatupata.
Unaweza ukatufollow kwa ajili ya kuona vitu tofauti tofauti. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.